Kwa sisi wenyewe tu build team, sisi wenyewe kama viongozi ndani ya wizara yetu tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi kama timu moja, tunasaidiana. Ukiona kwa mwenzako kuna jambo si zuri, unamwambia, tunarekebishana kwa nia njema.
Akitoa maelezo hayo wakati alipokutana na uongozi wa ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika ukumbi wa Baraza la Mapinduzi Forodhani mjini Zanzibar. Katika maelezo yake, Dr. Abdul Hamid ameueleza uongozi huo umuhimu wa kuendeleza uhusiano na ushirikiano mwema miongoni mwao pamoja na watendaji wao kwa lengo la kuleta ufanisi kazini sambamba na kufikia azma ya kuiletea nchi maendeleo endelevu. Aidha, amewataka wakuu wa idara kusimamia suala zima la nidhamu na uwajibikaji katika taasisi zao, hasa ikizingatiwa kuwa suala zima la utoro na uchelewaji wa kazini bado ni tatizo ambalo linazorotesha utendaji wa kazi na utoaji huduma bora kwa wananchi. Ameueleza uongozi huo kuwa wana wajibu wa kuyatangaza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika taasisi zao ili wananchi watambue juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali yao pamoja na viongozi wao chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein. Dr. Mzee amesisitiza haja kwa wakuu wa idara kuwa wabunifu katika utendaji wao wa kazi, hasa ikizingatiwa kuwa kila mmoja ameteuliwa kwa kuzingatia uzoefu na utaalamu alionao.
Kaangaliwa sifa zake, kaangaliwa uzoefu wake, kaangaliwa taaluma yake, ndio akateuliwa. Kwa hiyo katika area yako uliopo wewe ni mtaalamu.
Nao viongozi mbalimbali wa taasisi ya ofisi hiyo wameeleza kufarajika kwao na maelekezo na mwongozo walioupata katika mkutano huo kutoka kwa kiongozi huyo na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote yaliyozungumzwa, huku akimpongeza kwa uzoefu na weledi wake wa muda mrefu ambao umekuwa chachu katika utendaji wao wa kazi. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Mapinduzi Forodhani mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.